Ndio.
Kubwa zaidi tumekutafuta sasa katika hili sakata. Bodi ya ligi imeshatangaza rasmi tarehe ya mtanange ama dabi ya Kariakoo Juni 15, mwezi ujao tu hapo kwa Mkapa, Dar es Salaam. Lakini barua ya Yanga mapema hapo jana saa 24 zilizopita inaeleza kwamba wao manake hawako tayari kwa sababu wanaona kuna dhuluma kwenye bodi ya ligi. Pengine kama Yanga wasipoingiza timu siku hiyo likoje? Ama unafikiri kwa vyovyote vile lazima sasa Yanga wacheze huu mchezo? Kisheria limekaje?
Labda ambacho naweza nikasema ni kwamba bodi ya ligi na Yanga kila mtu anapita njia yake, lakini naamini kwa siku moja ataenda kukutana huko anakokwenda.
Ndio.
Kwa sababu gani? Yanga malalamiko yao mimi bila kupepesa naona ni ya msingi. Kuna makosa yalifanywa na bodi ya ligi kwa mchezo wa tarehe 8, lakini Yanga aliamua kufanya malalamiko au kukata rufaa au kupeleka kasi.
Ndio.
Kasi wameirudisha Yanga kwamba faili kesi upya, kwa maana ya kwamba kuna maeneo alikosea ajaanzie TFF. Na alipofika kwanza bodi ya ligi waliona ni kama kesi imekwisha kule, wakati kesi wala haikusikilizwa. Swala walirudisha ili apate utaratibu. Ambacho mimi nawashauri Yanga wanawajibika kama wanania kuendelea na shauri lao kama walivyofanya mwanzoni, wanawajibika kwenda kwenye kamati ya sheria na haki za wachezaji kupeleka malalamiko yao, kwa sababu ndio chombo pekee hapa Tanzania kinaweza kutafsiri kanuni na sheria, alafu wawasaidie kama wana msingi wa hoja. Kama wakienda kukataliwa ile hoja yao ya mechi ya tarehe 8, waendelee na safari yao ambayo sasa walipanga kwenda kwenye mahakama ya kimpira ya FIFA CAS. Lakini wanaposema hawezi kupeleka timu uwanjani, mimi ninawaomba pamoja na makosa kwamba walikosewa, kanuni haziwezi kuwa upande wao, kwa sababu kwa mfano sasa hivi kwa kuwa CAS amerudisha kesi huku, ina maana hakuna kesi. Bodi ya ligi wana haki ya kupanga ratiba, lakini Yanga akienda kumshtaki bodi ya ligi TFF na klabu ya Simba kwenye kamati ya sheria na haki za wachezaji, basi atawaomba kamati ya sheria na haki za wachezaji kwamba wakati mnaendelea kusikiliza shauri hili, tunaomba ratiba isipangwe ya mchezo huu mpaka shauri langu la msingi liishe. Au kama ratiba imeshapangwa kama unavyosema ndugu yangu, tarehe 15 kuna mechi.
Mwana ndio.
Kwa hiyo wana uwezo kuambia kamati ya sheria na haki za wachezaji wazuie mchezo huo usichezwe mpaka shauri litakapokwisha. Lakini kamati ya katiba ya sheria na haki za wachezaji wakiwakatalia kuzuia mchezo huo, wao wanawajibika kwenda uwanjani, lakini wanaenda kucheza under protest au kucheza chini ya mgomo, kwamba tunakubali kucheza mchezo huu, lakini sisi tuna shauri letu ambao liko kwenye kamati ya sheria na haki za wachezaji.
Okay.
Au wanaweza kama shikia ngazi ya kwenda CAS kwamba kuna shauri letu CAS. Kwa maana hiyo watacheza, lakini wanacheza chini ya mgomo. Sasa hiyo inakuwa na faida gani? Yanga wakishinda huo mchezo goli 1-0 na kule kesi wakaenda kushinda, ina maana ataongezewa goli 2, atapewa pointi 3 na goli 3. Kama alishinda 2 basi ataongezewa goli 1.
Okay.
Lakini kama alishinda magoli zaidi ya 3, kwa hiyo ushindi unabaki vile vile. Lakini faida nyingine, wakifungwa, kwa mfano wakifungwa na Simba,
Na kama wakitoka sare ndio.
lakini rufaa yao wameshinda, ina maana Simba tanyang'anywa zile pointi zitaenda kwa Yanga. Lakini faida nyingine, Simba wameshinda mechi. Wakishinda mechi Simba na Yanga kaenda kushindwa kesi, ina maana anapoteza mechi za mchezo tu, Lakini kuto kupeleka timu ina maana atanyang'anywa pointi 15 kama akienda kushindwa kesi kule CAS au kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri kwamba ni vyema Yanga wasisikilize ushauri wa washabiki wao. Washabiki ni kweli, lakini wao waende kwenye misingi ya kanuni. Najua wameumia kwa sababu waliumizwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi haikuwa na sababu ya kuahirisha mchezo, lakini kwa sababu zisizoeleweka wameahirisha mchezo. Lakini Yanga mimi nafikiri waende kwa mujibu wa kanuni, wasigeuke sasa wao wakafanya makosa kama walivyofanya makosa Simba kuto kupeleka timu ile tarehe 8.
Sawa. Lakini katika barua ya Yanga wanavyozungumza kana kwamba tayari wanaituhumu bodi ya ligi kwamba ina dhuluma, imejaa dhuluma na hawana imani na bodi hiyo, na tayari maelekezo ambayo wamepewa na CAS ni kwamba waanzie ngazi ya chini huku kwa bodi ya ligi, wao kama hawataki. Hatuoni kwa hili pengine wanaweza sasa wakaingiza mgogoro wao na CAS moja kwa moja, mgogoro ukawa mkubwa wa kimataifa mpaka CAS, kwa sababu wao wamewapa maelekezo ya kufanya, lakini wao Yanga kama hawataki kufanya hivyo.
Labda nikusaidie.
Ndio.
Ndio maana kuna mahakama ya chini na ya juu. CAS nao si ajabu wanajua kwamba Yanga nagombana na vyombo vinavyosimamia mpira. Kwa hiyo wanajua kianzia hapa lazima itaenda kuishia CAS. Yanga bila kujali hakimu ambaye ameshika kesi yako, hamuelewani au mnaelewana, wewe kesi anasikiliza, ukishindwa si una apili sasa. Ndio maana ya CAS kwamba nenda kaanzie kule, wakikunyima haki ndio ulete huku, maamuzi atakuja kutolea huku. Hiyo ndio tafsiri. Kwa hiyo usiogope kupeleka kesi kwa yule mtu ambaye una wasiwasi naye juu ya maamuzi, eti kwa sababu ataamua kesi vibaya. Kuamua kesi vibaya ndiko kutaka kupelekea wewe kupeleka apili yako CAS, ndio kwenda kupata haki. Kwa hiyo Yanga John akitafuta, kwa nini alienda CAS baada ya kwenda kwenye kamati za chini? Mimi kama nakumbuka kwenye maelezo yangu ya awali kabla Yanga wajenga CAS, niliwaambia waanzie kwenye kamati, lakini Yanga walihofu wakianzia kwenye kamati hawatapata haki.
Ndio.
Wakasahau kwamba kukosa haki kwako wewe ndio kunakupa nafasi sasa ya kukata kwenye mahakama ya juu ambayo ndio CAS, ndio wangeenda CAS. Lakini CAS wamewasaidia, nendeni kaanze kule bila kujali mtaonewa, hamtaonewa, mkifanikiwa mnaleta, msipofanikiwa, mkifanikiwa hamtaleta, msipofanikiwa mnaleta. Lakini ninachotaka kuambia kitu kingine, hizi kamati, kwa mfano kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, hizo ni kamati ambazo zinafanya kazi independent.
Ndio. Ndio.
Usiingie uoga kupita kiasi. Si ajabu Yanga wanaweza kashinda hii kesi hapa hapa kabla ajenda tafiti. Wakapeleka kesi kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, akapitia kanuni, wakasema pamoja na maamuzi yaliyoamuliwa mwanzoni, lakini Yanga alikuwa na haki 1 2 3, Simba anachukuliwa hatua. Habari imeisha. Kwa nini wawe na hofu?
Kwa hiyo kwa ujumla wewe unaiona dabi hii lazima ipigwe kwa namna gani, kwa vyovyote, lakini Yanga lazima wacheze huu mchezo.
Yanga wacheze chini ya mgomo au under protest kwa sababu ya kulinda kanuni zisije zikawaathiri kanuni. Wanacheza chini ya mgomo, lakini kesi yao inaendelea. Wakija kushinda kesi yao, hata kama Simba ameshindwa atanyang'anywa pointi. Kama Yanga alipata magoli machache ataongezewa magoli. Wasiwe na wasiwasi.
Sante basi, tunakushukuru sana bwana mwanasheria.
Asante sana.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.